Wakati Bi Rose Mboga aliposhindwa kuzuia mkojo kuchuruzika bila uwezo kudhibiti miezi michache baada ya kujifungua mtoto aliyekuwa tayari amefariki, hakufahamu la kutenda. Rose aliyekuwa na umri wa miaka 17 wakati huo alijifungua mtoto kwa shida, kwani njia yake ya uzazi haikuwa imekomaa.
Mwaka wa 2012 Disemba vile nilizaa mtoto, hiyo shida ikaanza. Vile ilianza nikakaa nao kwa miaka 2. Alafu nikaenda kwa rafiki yangu Richard, nikaongea naye. Kuna siku sasa alikuja mwenyewe akaniambia nimtolee vitu zangu za hospitali, alafu akachukua records nikarudisha.
Mwanamke huyo kutoka kijiji cha Warianda wilayani Bondo, kaunti ya Siaya, hakuelewa mabadiliko yaliyokuwa yakimkumba mwilini mwake wala hakujua mahali pa kupata usaidizi. Rose alishangaa kwa nini ameanza kukojoa kitandani licha ya kuwa aliacha tabia hiyo tangu utotoni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hapo awali alidhania kilichokuwa kikijiri ni kawaida kwa wanawake kujifungua watoto waliokuwa wamefariki, tena kupitia njia ya upasuaji. Hali ilipozidi kuwa tete, aliamua kutafuta suluhu kupitia kwa maombi, lakini pia haikufua dafu.
Shida yenye ilitokea kidogo ni kwamba bwana yake alikuwa na some sort of stigma kwa sababu matibabu kama hii it involves operation, na kuna myths and misconceptions in the community yenye kwamba mtu akienda kwa operation ni shida. Sasa ilitubidi tuwe na process ya counseling.
Hali hii ilimletea upweke, kwani angeweza kwenda safari za mbali. Marafiki walimuepuka na hata akaacha kwenda kanisani kutokana na masaibu iliyosababishwa na uvundo wa mkojo. Bi Rose alilazimika kuvumilia masaibu yanayotokana na ugumu wa hali hiyo kwa zaidi ya miaka 4.
Nilikuwa na shida sana, nilikuwa na shida, sikuwa naweza kaa na watu karibu, na kila wakati ni kufua tu kila wakati, alafu sasa ikaleta mpaka sasa nikakuwa na rashes sasa.
Alipata habari kuwa kuna mahali ambapo angepata matibabu, lakini angeweza kumudu gharama ya matibabu, kwani walihitaji shilingi 60,000, pesa ambazo hangejimudu kupata. Haya ni baadhi ya changamoto ambayo Rose na wengine wenye ugonjwa kama huu wanapitia: kutengwa na kudhalilishwa na jamii. George Njoroge, K24, katika kijiji cha Warianda, kaunti ya Siaya.